Sasa hivi na 31, unajua? Kwa hiyo ni kwamba nimekaa muda mrefu sina promoter mimi wa kunipromote. Yaani nimefanya uzoefu umenisaidia uzoefu, unajua? Na sio kwamba mimi promoter sina. Mechi yangu ya mwisho ni Ibrahim Class, pambano la Cheka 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 Francis Cheka na yule Marekani Diamond Dubio. Ndio mechi yangu ya mwisho. Kwa hiyo hata hivyo nimejitahidi na ninajipongeza. Lakini ndio kitu kio kwa sababu siku nyingi sana. Kama unavyojuwa kama na mke nini, unajua? Kwa hiyo wanakengeza siwaelewa. Kwa kwamba na mechi akuelewi. Au sio? Matangazo asikii hapo na mmoja na mwingine, unajua? Kwa mimi najipongeza kwamba nimemaliza na hiyo kutokana kwa msaada wa Charles Mulu Smith, kocha wangu wa zamani. Nimemuita, nimemwambia nisaidie, nataka nirudi. Iwapo kama napata sponsor kuna support. Unajua? Kuhusu Simba, mimi ni klabu shabiki wa klabu ya Simba damu. Unajua? Naipenda Simba kutoka enzi za Mwedi Mwameja, mimi nikiwa mdogo sana. Unajua? Unajua bwana. Kwa hiyo mimi iwapo kama napata sponsor kunisponsor, mimi napigana kila siku. Hawa hamna kitu. Kama bondia ilikuwa ni experience, angenipiga knockout mapema sana. Tena raundi ya pili tu. Unajua? Lakini sasa hivi hana experience, hata mwalimu wake vile vile hajui kusoma mpinzani wa bondia wake. Angejua, angenipiga mapema hata KO. Ona kwa chuma kati tayari. Raundi ya pili tu shakataga tayari. Unajua? Kwa hiyo nataka ni ujasiri wa bondia mwenyewe. Na kocha mwingine anajua udhaifu wa bondia anayefuata kwamba yule amechanika, piga pale pale. Mimi nimemchapa bondia wake juu ya jicho. Sikuambiwa, nikaa napiga pale pale. Unajua? Daktari akamwokoa akamwambia aendelee, lakini sheria akimwaga damu mechi inakuwa imeisha. Unajua? Lakini akasema aendelee kwa sababu anaonekana ana nguvu, lakini sheria ngumi ukichanika juu ya jicho hapa, mimi nimechanika Italy nje, raundi ya 6 mechi isha hapo hapo. Unajua? Kwa hiyo wametumia hivyo tu sababu ni bondia mdogo, wanambeba, lakini mimi naomba sponsor. Niko kazini mwakani, nimepanga kupigana mapambano matatu mwakani, wapo kama sponsor. Mapambano matatu tu basi. Sitaki nipigane kila siku. Ili nipigane kwa muda mrefu. Sitaki kuchosha mwili wangu. Mechi tatu kwa mwakani zinatosha kwangu. Kama nitapata 2 Tanzania, moja nje basi. Mimi najua vizuri ngumi. Na kazi nyingine ya kufanya, mimi na act filamu, unajua mwigizaji. Kwa hiyo nina kazi nyingi za kufanya, kwa hiyo sura yangu nitakiwa ionekane sehemu nyingi sana, sio kwenye ngumi tu. Asante sana waandishi wa habari. Na wapongezeni kwa kunitambua uwepo wangu na kwa kunikimbilia kwenu. Nimewaambia nimerudi. Baba mwenye nyumba karudi, wapangaji jipangeni. Asanteni sana.
Bwana, bondia yupi labda unamhofia wewe ukikutana naye?
Hakuna bondia anayemhofia kwa sababu mimi naitwa Simba. Nimezaliwa Tunduru, babu yangu mimi alikuwa mchawi, alikuwa anamgeuza mtu simba. Anakuja anakula kisha anarudi zake. Kama ulikuwa unasikia Simba Tunduru kuna watu nini? Mimi babu yangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi siogopi mtu.
Anaitwa nani babu yako? Mto.
Kashakufa sasa hivi, nakuwa sasa hivi kumtaja. Kashakufa sasa hivi. Sasa hivi hiyo imani sasa hivi Tunduru hakuna sasa hivi. Sasa hivi tunaishi vizuri, au sio? Sasa hivi nashukuru serikali ya Magufuli imetuongezea korosho, bei ya korosho sasa hivi. Kwa sasa hivi ukisikia nimeoa mke wa tatu au wa nne usishangae. Huko Tunduru huko korosho zimepanda bei. Kwa hiyo maisha fresh.
Unatamani kukutana na bondia gani sasa hivi?
Tanzania, Ibrahim Class, bondia ambaye anajua kupigana ngumi. Ibrahim Class ndio bondia ambaye namuona kwa sababu kwamba anapigana ulingoni, anaeleweka. Ibrahim Class ndio bondia ambaye namjua mimi Tanzania, akisimama washabiki hawakai. Huyu bondia nampongeza sababu ni mvumilivu, au sio? Ni mvumilivu, nakuta na mimi kidogo amekaa muda mrefu, lakini Ibrahim Class tumepigana tuma tu, tumepigana piga nikupige kuanzia raundi ya kwanza mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi akitokea sponsor bwana Ibrahim Class, piga kazi Simba Tunduru, wewe ndio bora kucheza naye. Sijawahi kupiga knockout kulala chini mimi. Sijawahi kupiga knockout kulala chini hata siku moja. Naitwa Simba, nimezaliwa Tunduru huko kwenye mishamba ya mikorosho. Sio muoga. Unajua? Mimi ni tajiri wa mikorosho. Kwa hiyo nitafuta hela kupitia staili nyingine. Kwa hiyo nikiacha ngumi na miliki mikorosho Tunduru natulia, lakini kwa sasa hivi nataka niwaambie Tanzania mimi ndio Simba Tunduru. Na ndio maana nimeambia Simba anaunguruma na kaunguruma kaja. Washabiki wamefurahi. Muulize mmoja mmoja, mwambie umeonaje mechi ya Simba Tunduru na Mazoa, atakwambia mechi moja nzuri sana. Eza kuwa leo nikawafunika bondia wote waliocheza hapa, hata Francis Cheka na huyo Dula Mbabe atakwambia hajafanya kitu Simba Tunduru. Mimi nachothamini kumconvince mshabiki anitambue kwa mimi kazi yangu ni kupigana. Simlii mtu lake hivi hivi. Asante sana.